Elezea namna ya kujifunza lugha ya Kiarabu, na kuna mambo ambayo nimetanguliza pia, mambo muhimu au misingi muhimu ya kuifahamu lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo kama ni wa kwanza katika kuangalia video hii, basi utajaribu kufuatilia mwendelezo wa video zilizopita na video zinazokuja. Nafikiri ukiwa mfuatiliaji utaweza kufahamu lugha ya Kiarabu, kwa sababu lugha ya Kiarabu ni lugha kama lugha nyingine. Kwa upande wa Kiislamu au kwa upande wa Waislamu au kwa upande wa sisi Waislamu, naweza nikasema ni lugha mama, ni lugha kubwa, ni lugha muhimu kwetu. Lakini pia niwatoe hofu wasio kwa Waislamu kuwa ni lugha kama lugha nyingine, ni lugha kama lugha nyingine. Kwa hiyo nawakaribisha sana. Sichagui dini, yoyote anaweza kujifunza. Sichagui umri, yoyote anaweza kujifunza, awe mtoto awe kijana. Sichagui jinsia, awe mwanamke awe mwanaume, yeyote yule anaweza kujifunza, isipokuwa ni utayari wa nafsi, ni utayari pia wa akili. Nafikiri tutaenda kidogo kidogo kadri tutakavyojaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafikiri tutalikamilisha jambo hili kwa wakati sahihi. Kikubwa dua. Asante.